Ninakukaribisha tena katika darasa. Hili ni darasa la wanaume, darasa la watu ambao wana maamuzi, darasa la watu ambao wanapaswa wachukue majukumu, darasa la watu ambao wana hasira takatifu kwa ajili ya kubadilisha maisha yao, kubadilisha hatima ya maisha yao, kubadilisha kesho yao, kuifanya kesho yao iwe ya furaha, kesho yao iwe ya amani, kesho yao iwe ya ushindi na ustawi. Kwa hiyo hili ni darasa muhimu, ni darasa ambalo sio la kukosa, ni darasa linalohitajika, ni darasa ambalo tukishirikiana tutaona kabisa kwamba nchi yetu imebarikiwa, nchi yetu ni nzuri, nchi yetu ina ustawi, ina mafanikio, nchi yetu ina kila kitu tunachokihitaji ili tuweze kustawi. Kwa hiyo ni muhimu sana kushirikiana na watu kama sisi ili tuweze kwenda mbali pamoja. Ukitaka kwenda mbali, shirikiana na watu. Ukitaka kwenda upesi, kufika upesi, nenda mwenyewe. Kwa hiyo lakini sisi tutashikamana na wewe. Leo mada yangu ni inasema umaskini ni tatizo. Unajua kuna vitu vingine inabidi tuvidefine, tuvielezee, kwa sababu unaona kabisa mtu anaishi maisha fulani kama vile haoni hali ni mbaya. Unaona? Yaani hali ni mbaya lakini mtu anaishi kama vile hali ni nzuri. Hali inakera lakini mtu anaishi kama vile hakerwi, haoni shida, haoni changamoto. Hasa ile ni mbaya ndugu yangu, ni mbaya sana. Mwanaume kuishi kama vile kila kitu kiko sawa wakati hakiko sawa. Wengine wana usafiri, wewe huna usafiri. Wengine wana nyumba, wewe huna nyumba, na unakaribia kustafu na unaelekea kustafu na uko katikati ya safari yako ya kustafu, lakini huoni kama hapo ulipo huna chochote cha kuonyesha kwa kazi yako, huna chochote cha kuonyesha kwa digrii yako, huna chochote cha kuonyesha kwa jinsi umeishi muda mrefu hapa duniani, lakini huna cha kuonyesha. Kuna watoto wadogo wana kitu tayari cha kuonyesha, lakini wewe mtu mzima huna kitu cha kuonyesha. Maana yake umaskini kwako ni tatizo, umaskini kwako ni ugonjwa, umaskini kwako ni kero, umaskini kwako ni kikwazo, ni kizuizi, umaskini kwako ni jambo la kushughulikia upesi, ni jambo la kushughulikia haraka, ni jambo la kuchukua hatua. Sasa kuna watu ni wepesi sana kushughulikia matatizo yanayotokea kwa shehe wake, matatizo yanayotokea kwa mchungaji wake, kwa padri wake, yuko tayari kuyashughulikia leo naye akapata ufumbuzi. Lakini ya kwake, ndani yake, nyumbani kwake, anakuwa mgumu, anakuwa mzito kuyashughulikia. Hii ni ajabu sana. Kwa hiyo mada yetu inasema umaskini ni tatizo. Mimi ninaona umaskini ni tatizo. Mimi naona umaskini ni mzigo. Mimi naona umaskini ni kikwazo. Mimi naona umaskini haufai na lazima tuukatae. Na ni hivi, chochote usichokikataa kitabaki kwako. Chochote ambacho hujakikataa kitaendelea kuwepo kwako. Kama unachawa na hujazikataa, zitaendelea kuwepo kwenye kichwa chako na kwenye mavazi yako. Kama unaumwa athma, hujaikataa, ile athma itaendelea kuwepo na mpaka na kwa watoto wako vizazi na vizazi. Kama una TB hujaikataa, itaendelea kuwepo. Mtu anauliza unakataaje kitu kama hicho? Kitu kama hicho utakikataaje? Yaani kuna ile misemo unayoongea juu ya hilo tatizo, ile misemo inatuonyesha wewe ni possessor, wewe ni owner wa hicho kitu. Kwa mfano mtu anasema huu ugonjwa wangu huu umeanza tena. Huyo mtu hawezi kupona huo ugonjwa kwa maombi, kwa vidonge, kwa kila kitu hawezi kupona. Anayesema anajimilikisha ugonjwa wangu. Mungu hawezi kuruhusu kuachilia uponyaji kwako kwa sababu wewe unamiliki ule ugonjwa. Wewe unamiliki hilo tatizo.
Umaskini wetu huu, sijui mwaka huu itakuwaje. Wewe unamiliki ule umaskini na huwezi kupata mpenyo wa kutoka kwenye huo umaskini, maana kila unapotamka unaongeza yule mkazo wa lile jambo juu ya maisha yako. Ni hatari sana. Kuna watu wengi wanazungumza maneno. Leo ninataka nikugusie tu vipengele vidogo, vionjo kutoka kwenye maandiko. Usiogope. Unajua mtu ukimwambia maandiko mwingine anaogopa, anasema da, sasa analeta dini, analeta mambo ya kidini hapa. Hapana, uchumi ni swala la kiimani, na hiyo ni mada nitaileta kwenye jamvi letu hapa. Aha, Mithali, kitabu kinaitwa Mithali. Mithali ni misemo lakini yenye hekima sana. 10:15b. Mithali sura ya 10 mstari wa 15b. Uangamivu wa maskini ni umaskini wake. Uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Umesikia hiyo? Sasa utakataaje kusikiliza maneno kama haya ukasema ni ya dini? Haya siyo ya dini. Uangamivu wa masikini ni umaskini wao. Full stop. Utakataaje kitu kama hicho? Kiko wazi, ni formula, ni kanuni. Ni kusihi kwamba usikatae mafundisho ili upate kutoka. Aha. Kwa hiyo maneno yanayozungumzwa kwenye hayo huo mstari ni kwamba ni vyema ujipange, kwa sababu umaskini ni tatizo litakuangamiza, samahani. Hilo tatizo litakuangamiza kama utaendelea kuishi hivyo unavyoishi. Na ni kuombe ni kujulishe kwamba lazima ujipange, na ni vyema usimame imara, usitishwe, usitikisike, usiyumbe. Jambo la tatu ni vyema uamue leo. Uamuzi unatakiwa leo, sio kesho. Na ni vyema uchague leo. Kuna kuamua leo na kuna kuchagua leo. Kwamba Yesu alizungumza kuhusu kumkiri Yesu kwenye Warumi 10 na mstari wa 9 hadi wa 11. Hiyo hatutasoma, lakini kuna hekima ambazo nataka tuziangalie zimetokana na wazee. Hizi hekima ukiziishi hautakuwa maskini. Umaskini ni tatizo. Wewe je, unasemaje? Hebu nitumie maoni yako, nitumie maoni yako tuweze kuyapata. Wewe unafikiri ni nini? Na jambo lingine, umaskini ni janga. Umaskini ni janga kama majanga mengine ya kimataifa, ya kikata, ya kikanda, ya kimkoa, ya kiwilaya. Utaona kabisa we are not serious, we are not committed, we will suffer. Hiyo ndiyo hali halisi. Na wanasema hawa wanaume tuliowatuma, wanasema nimechanganya neno hapo la kusema tuliowatuma kwa sababu kulikuwa na hadithi ya watu kutumwa kwenda kuleta chakula kwenye somo lingine. Nataka nikuletee kweli kuu kuhusu wanaume maskini au mwanaume maskini. Wewe kama ni mwanaume unanisikiliza, ujue mwanaume amebeba dhamana kubwa sana kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuisimamia hapa duniani. Kwa hiyo mwanaume kuna kweli kuu za mwanaume maskini. Kweli ya kwanza, hana heshima katika jamii. Kweli ya kwanza ya mwanaume maskini, hana heshima katika jamii. Yaani hapewi heshima kwa sababu ya umaskini wake. Hata akienda msibani, wengine wanaweza kukalia viti, yeye akose kiti na akalie jiwe, akae chini. Na mtoto huyu kama huyu aliye kama huyu ambaye nimesema kwamba ni mtoto ambaye yuko na mzazi wake na umri umeenda na watoto hawana cha kufanya, hata elimu ni ya kusuasua.
Uchumi wa mama ukiwa mkubwa utadharaulika tu, heshima haipo, ujue hivyo. Baba maskini, mwanaume maskini na ana familia, ameleta watoto duniani, hana heshima katika jamii inayomzunguka. Kweli ya pili, haheshimiwi nyumbani kwake. Nyumbani kwake pia hana heshima. Watoto hivyo hivyo hawawezi kumheshimu. Yaani kuna mazingira tu unaona kabisa baba ni zero, hana chochote, hana sauti, hafanyi chochote kwa sababu ya kipato kidogo, kipato kifinye, utadharaulika sana. Na inafaa ufike mahali useme yatosha, uje tuombe na tuweze kuvuka hapo. Jambo la tatu au kweli kuu ya tatu kuhusiana na mwanaume maskini au mwanaume fukara ni hana pesa na akizipata zinamkimbia upesi. Hana pesa na akizipata zinamkimbia upesi. Jambo lingine namba 4, kila mara analalamika anaonewa. Kwa hiyo huyu kaka, huyu mkuu, huyu ndugu anayeitwa mwanaume maskini ana tabia kulalamika sana kwamba anaonewa. Ni kweli ya nne. Kweli ya tano, ana maadui wengi sana. Mfano wa maadui hao ni magonjwa yanayotibika, lakini kwake yeye hayatibiki kwa sababu ya umaskini. Na utakuta yatamsumbua sana. Magonjwa kama malaria, na yakatimiliza yale masharti. Kwa hiyo ana maadui wengi sana. Mfano magonjwa yanayotibika yeye yanamshambulia kwa muda mrefu, yatamsumbua sana. Kuna vitu kama malaria, uvivu, shida na vitu mbalimbali. Kwa hiyo kwenye hii methali tunaona kwenye inapata support kutoka kwenye Methali 19:22b. Tukiangalia kwenye maandiko tena Methali 29:22b inasema ni afadhali maskini kuliko muongo. Ni afadhali maskini kuliko muongo. Kwa hiyo jambo lingine ninataka kusema hapa ni hii Methali 29 mstari wa 22b unasema ni afadhali maskini kuliko muongo. Tunaweza tukatafsiri kidogo, tukareflect kidogo. Jambo la sita, mwanaume maskini atawarithisha watoto wake umaskini tu, maana yeye ndivyo anavyoishi na hana mabadiliko. Kuna jambo lingine pia, maskini anadhani kila kitu kizuri kimechukuliwa na walio matajiri. Na yako mambo mengi yanaumiza sana. Aha. Jambo la nane, maskini anawachukia matajiri na kujitenga nao.
Asante. Basi tutaendelea na kweli zingine. Haya, asante sana.